Ukiona umenuniwa, umenuniwa kwa sababu ya swaiba wako. Swaiba na kulala, mi mpenzi kaninunia, roho yangu inaniuma, sina kauli nimemchunia. Nilijua mbata kumbe unajeka vizuri. Ah, nifanyeje jamani hapa nilipo mimi?
Cheza kachura kachura hapo sasa hivi.
Eh?
Eh.
Kachula chula? Yaani kachula vipi? Yaani kwamba nikicheza chula maana yake ndio nakuwa umenisamehe?
Mm.
Sasa ngaa tu watu wengine kina seneta huko na kodi watu huko. Oh, njoo cheze chula wakati sisi tupo kucheza chula. Aya chula na neza neza chula, ndigili ndigili chula na neza neza chula, ndigili ndigili.
Hebu acha wewe wako bwana wewe, muda unaenda, tunakaa tu nje hapa ngenge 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 ngenge.
Ah, sasa wewe nikwambie kitu kimoja Hanifa. Kuna wazo mimi nilipata. Huyu sikaamua kukaza. Kajifanyia ndo kashika mpini, sisi nimeshika makali. Mimi nina rafiki yangu anaitwa Castro. Ngoja niende kwa Castro nikamwambie bwana Castro, nisaidie chumba chako ikiwezekana niwe na wewe mpenzi wangu. Alafu wewe unisubiri hapa hapa nakufuata hapa hapa, sawa?
Hivi wewe zimo kweli kwenye akili yako? Eh? Kichwani zimo wewe.
Mtu mpaka anatoa wazo la kwenda kumwomba mtu geto lake, msela wake kumwomba geto atusaidie, unasema zimo. Kwa hiyo mimi taila.
Yaani unaniachaje hapa kwa mfano? Eh? Yaani nakaaje hapa mimi nimekaa kama kizingiti tena nakusubiri wewe uende huko urudi.
Lakini Hanifa kuchepa, umeelewa vizuri? Nisikize ngombe kitu Hanifa kuchepa. Yaani kikubwa ni kwamba huku tunapokwenda, ushaelewa vizuri? Yaani tunapokwenda, huku ninapokwenda mimi ni kwamba msaada wangu pekee ni kwamba nikimeza hilo jambo nikija na kufuata tunaondoka wote.
Yaani hapa ninapokuambia kama chawa. Yaani kama chawa Baba Levo na Diamond na Kuganda tunaenda wote mguu kwa mguu. Uniachi hapa. Siwezi kusikia milio wala sitaki kusikilizia sauti yoyote ninapokuambia mguu wako mguu wangu tuondoke. Akili yako wewe akili yangu twende.
Na hiyo kangamoko.
Yaani hata ikiwa kisidilia tu tuondoke.
Sasa kama umeamua let's go.
Mzee Mwiru.
Oh, Bwana vipi?
Safi show.
Bwana habari nzima?
Safi kwema.
Si kwema.
Za hapa.
Nashukuru Mungu.
Naona mguu wa kutoka.
Bwana hapa na kikao kidogo.
Ah.
Unajua tuna chama chetu hapa cha Wababa Unity hapa mtaani.
Ah.
Sasa nakwenda kushiriki na wenzangu kidogo.
Sasa mzee Mwiru, ngoja mimi niingie katika point.
Naam. Sawa.
Yani ambacho kitu kichonileta zaidi hapa. Nasikia hapa mzee una chumba.
Hapa kwangu pana palikuwa na chumba. Lakini kile pale ile sasa nimekipangisha leo hii. Chelewa kidogo ndugu yangu. Leo hii nimekipangisha.
Sawa, labda una kingine?
Bwana kingine hapa nisikuongopee. Kuna hiki chumba hiyo, eh? Kuna mkorofi, mpangaji mmoja mkorofi sana hapa.
Humu ndani.
Hichi hapa.
Ah.
Akitoka tu nakwambia mlete.
Mimi nishafeli. Yani hapo mzee mimi kwangu kwa upande wangu ishakuwa zoezi, wenyewe tunasema.
Okay. Wewe unataka leo leo?
Aha. Yaani huyu mtu ni wa leo leo kwa sababu huko walipopanga huko mambo yashaharibika. Kwa hiyo nao mtu unajua kuna watu hawapendi usumbufu.
Okay.
Wanapenda wenyewe wapate sehemu nzuri wakae, na nikaona hapa kwa mzee wangu ni sehemu sahihi kwa sababu huyu nakuletea hapa mtu na mkewe ana familia yake. Ehe.
Lakini jambo moja labda kwa faida tu, alikuwa na miezi mingapi huyo?
Huyu msita.
Bwana wewe nenda bwana. Haikuwa riziki yangu bwana.
Hiyo sio list yako.
Asante asante.
Au umenivuruga?
Wewe njoo siku nyingine bwana.
Vipi ndugu yangu?
Ah. Bwana kwanza niseme alhamdulillah kukuona hapa japokuwa uko na wewe unaonesha kifua wazi.
Niambie kibaba.
Bwana.
Mbona siwaelewi? Huyu kavaa kanga, wewe umevaa kanga, vipi mmefumaniwa?
Ah, tufumanie wapi? Changamoto za Mambwende, hebu njoo mara moja tuzungumze rafiki yangu.
Yaani nyinyi mmeshakuwa kama nani sasa?
Yaani Mambwende mbwa sio maana akija hata kidogo.
Mmekuwa kama Tom na Jerry.
Ah, Kaso.
Naam.
Kiukweli Mambwende kanikosea sana. Mambwende kanikosea kuliko unavyofikiria wewe. Mambwende haiwezekani mimi natoka na demu wangu ndani tunakwenda zetu chooni, wewe sio bwana. Sio kananiambia oya, twende chooni mpenzi na nikakusugue gaga, ushaelewa vizuri eh?
Mm. Aha.
Nikaba saa tano kanisugue gaga, kaenda kanisugue gaga dakika moja tu, tunarudi tena pale ndani mlango umefungwa. Sasa badala ya kufungwa anaanza kuuliza, wewe nani kafunga mlango? Mambwende akamwambia mimi huyo, ni mimi ndimi. Yeye anafunga mlango. Kwa hiyo nikamwambia, haya, toka basi niko na shemeji yako, ananiambia mimi niko na demu na sifungui. Mwisho wa siku mwanangu hadi nguo kakataa kutugea sisi. Nikakaa nikawabawabu nikasema hata mimi nina rafiki yangu ndugu. Rafiki yangu ndugu ni nani? Ni Castro. Castro anaweza kunizika kwenye hili.
Mm. Mm.
Ndio nimekuja mpaka hapa. Kwa hiyo lengo na mazumuni mwanangu nataka utugee geto. Ikiwezekana wewe kalale kwa mjomba wako kule chini kule. Si unalaga sebleni kwa mjomba wako. Kale hata kule tuache sisi geto mwanangu. Nikae na yule demu tusiaibike.
Chumvi, sikiza ndugu yangu. Yaani nyie mimi mwisho wa siku siwaelewi. Nyie ni ndugu zangu lakini siwaelewi. Cha kwanza Mule ndani mwanangu kuna shemeji yako. Si umeona jinsi mimi nilivyo? Mwenyewe nilikuwepo mule mule. Si mnanielewa. Alafu cha pili nyewe mnanichanganya. Unajua hapa katoka Mambwende hapa muda sio mrefu. Katoka hapa naniletea kesi zako wewe. Alafu saizi tena unakuja wewe tena unaniletea kesi hizo hizo za kufungiana milango. Nyie mbona mbadiliki ndugu zangu?
Ah, kwa hiyo kumbe kuna demu mule.
Mimi kuna shemeji yako kule yupo. Yaani mbadiliki. Wewe kwa nini iko chumba msikigae katikati? Wewe uwe na sehemu yako na yule awe na sehemu yako. Kwa nini mnashindwa kukigawa?
Alafu mlango mmoja.
Huo huo. Kwa akili zenu wenyewe bora mfanye hivyo mtajisaidia.
Ah. Wazo lako kama lina maana.
Kigaweni kile chumba katikati. Mambwende awe na sehemu yake na sehemu yake. Hata kile kitanda muiteni fundi.
Ah.
Mimi naambia kweli.
Sio kitanda kigodoro kile cha futi 3.
Kigodoro.
Kikato huyu futi 2, futi 1.5, futi 1.5, kama mtu abaki na cha kwake, si ndio?
Si mnaanza maisha?
Ah, hilo wazo lako zuri, umenikubali hilo.
Haya.
Basi sawa.
Twende nikakuonesha na shemeji yako kama umjui.
Ah.
Sasa Chumvi, mimi nataka nikuaminishe, usione kama mimi mnafiki kwenye mea ghetto. Baby. Njoo. Njoo mara moja. Vipi? Kwema.
Nimeamini babangu.
Umeona?
Sikuoni kavu wala nini. Sasa msikia? Baby, Hanifa. Hapa nako kumekuwa pagumu. Kwa hiyo kukifanya tu bwana turudi huko tulipotoka, japokuwa tumedhalilika sana lakini sawa. Turudi tu tukaendelee kudhalilika, tufike pale pale, tugombane na yule mbwa Mambwende mpaka afungue mlango tukajistiri ndani.
Chumvi, unajua wewe ni bwenyenye sana wewe. Yaani wewe ni bwenyenye bwenyenye zoba zoba. Hivi unajua mtaani kote huko nimechekwa na hii nguo. Natembea ovyo ovyo, naonekana kama mwehu tahila, tumekaa kama tumefumaniwa. Una nini wewe mwanaume?
Ah, Hanifa.
Sasa unanitaita nini kati tumeshafukuzwa na hapa? Tunaenda wapi sasa?
Sawa, lakini hapa ni nyumbani kwa watu. Unapofoka namna hiyo unakuwa unakosea. Wewe mwenyewe nimekwambia basi subiria kule, mimi nikaombe geto kwa mwanangu. Ukasema wewe mimi siwezi kubaki peke yangu, tunakwenda kote huko huko. Umeona bwana, nikamwambia sawa twende. Tunafika hapa mwisho wa siku anza kunifokea mimi. Jamani vipi?
Sasa nabakije pale? Unaniachaje peke yangu pale? Eh? Watu wanafanya mambo yao ndani, sisi nikae pale nasikiliza nini sasa?
Nimwambia vipi ukipenda?
Tuondoke sitaki bwana, tuondoke.
Sawa, lakini ukipenda boga penda na ua lake. Hizi shida tuzipende nazo shida.
Ili huwa majani ya mtunanili tu hapa bali nitoka zako.
Unajua mimi kweli na marafiki, lakini huyu Chumvi huyu na Mambwende akili kabisa naona hawana. Na hata wanawake wanaopata nahisi kabisa akili zao hawana. Yaani mwanamke kweli unatoka kule mpaka huku una kanga moja tu. Hamna kitu mule.
Kwani vipi baby?
Ah, hamna kitu, tuanze tu ndani.
Halo. Mimi ndo gwiji 15. Yap. Hujakosea. Tupeleka kwenye mtandao yote ya kijamii. Ndo mimi. Sawa, tusichoshane, nenda kwenye pointi, unataka nini? Sawa. Sasa nipe ofa yako, maana kuna mademu aina nyingi. Kuna wa shilingi 2000, 3000, 4000, 15,000 na kutaka wale high class. Kama unawaona wale bongo movie, ndo mimi.
Waka mkubwa, mambo vipi?
Mimi ndugu yangu kidogo. Nakurudia. Nambeka mkubwa.
Bana, samahani. Kidogo mimi mtaani mgeni, ila kuna mzee mmoja namuulizia anaitwa Mzee Mwiru. Ni mzee fulani hivi bigibigi na nasikia mtaani ni mjumbe.
Kwema lakini.
Esh.
Sasa ndugu yangu huyo mtu mimi namjua. Haya, huyo mzee mimi namjua. Umesikia sasa bro? Umeona hii fence? Unakunja hapo. Nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu kuna bendera nje ya mjumbe hapo. Huyu ndo aliwatani hapa, ndo mjumbe wetu hapa. Huyu mzee ni alatan sana.
Au sio? Umetisha sana mwanangu.
Poa niga hii hapa.
Yanangu Mambwende, nimekugongea ndugu yangu kwa sababu mwenzako hapa ameniletea malalamiko kuwa umemfungia nje. Halafu hali kama unavyowaona nguo walizovaa wako muda mrefu hapa, shida ni nini baba?
Babangu tu ni kutoa hofu kwenye hili. Mimi na huyu bwana tuna mkataba.
Ah, mikataba gani?
Mkataba je ni kwamba kwenye hiki chumba chetu yeye akija na mwanamke, mimi naendelea kufanya mambo mengine na mpisha akiwa na mwanamke. Mimi nikiwa na mwanamke nikiingia naye ndani, yeye anatakiwa akafanye mambo yake. Lakini kwenye hili sasa huyu bwana amekuwa kinyume na mkataba wetu. Huyu bwana amepitiliza masaa. Na mimi nikamwambia hapana ndugu yangu, na mimi natakiwa nijinafasi na bibie. Nikaingia ndani ili mambo yangu yaende safi, nikonge moyo wangu. Sasa kosa langu nini? What do you mean? Eh? Nimekosea nini?
Baba, acha sikudanganye, ushaelewa vizuri?
Wacha amalize.
Yaani mimi nakwambia vipi, ukimwacha anaongea kaa chelani, ushaelewa vizuri? Huyu shuleni yeye katika wanafunzi waliofaulu alifaulu katika somo la imla peke yake. Imla alikuwa anaklemisha maneno haraka haraka na mwisho siku anajibu kama anavyotakiwa, ushaelewa? Kwa hiyo katika maongezi ukimwacha huyu anatuzidi point. Kikubwa ni kwamba mimi hapa tumekubaliana vizuri, mimi nikiwa na demu huyu akacheze akaangalia video mpaka mimi nitakapomwambia bana tayari huku nishamaliza mambo yangu arudi. Lakini cha ajabu kaondoka kabla muda karudi. Baada ya kurudi hapa mimi naenda na demu yangu chooni kwenda kunisugua gaga, umeelewa vizuri? Naenda tu huyu ndo anaingia na demu wake, anafunga mlango. Sisi tuko hivi yani nusu kanzu.
Baba labda nikwambie tu. Huyu bwana sijamfungia mimi mlango. Huyu bwana sijamfungia mlango. Yeye ndo kanigongea mimi mlango. Bwana sisi bwana tunataka tukupishe, weka vipi? Chukua nguo zetu tuhifadhie ndani, sisi tuko nje tunautajua.
Ah, we mkaka we kuwa na huruma basi. Si nimekugongea hapo mara 10 10 nataka nguo. Nirushie basi hata dila au begi umekataa.
Wewe Mambwende. Kwa hiyo ndo kuniambia sisi tumekugea nguo wenyewe kwamba tuwekee ndani, wewe umetoka tumetoka nje sisi. Acha unafiki wewe, acha unafiki.
Mnapunga hewa. Si mnaambia mnapunga hewa nyinyi.
Baba, sikia nikwambie kitu kimoja bwana. Mimi maana kuona kwamba jambo lishakuwa limenikaa hapa ndo maana nikakwambia wewe kama mzee mtu mzima, ushaelewa? Wewe sisi chukulia kama watoto wako. Huyu katenda haki kwa sababu kama katenda haki sawa, kama hajatenda haki basi atoke na demu wake, mimi niingie na demu wangu tukavae.
Hivi vijana kweli mmenilipa kodi ya mwezi mmoja tu 20,000, si ndio? Eh? Mwezi bado siku ya kwanza leo. Mnanionyesha hali ya namna hii kweli? Mnageuka ingia na mwanamke katoka ngine mwanamke kweli? Hebu ngoja kwanza. Hii nyumba mnaifanya kama guest, si ndio?
Baba tunaomba yaishe baba.
Hakuna cha kuisha. Eh.
Wewe mbona unastuka?
Mjomba, shikamoo.
Marhaba mjomba. Ah, mjomba vipi?
Fresh mjomba.
Naam. Aha.
Oya, kishanta.
Wewe mwache demu wangu wewe.
Kama ya mjinga.
Wewe. Mjomba vipi?
Wewe mimi unijui, nitakutoboa.
Watulia. Toboa, tulia.
Bro mpige, mpige, endelea.
Umesikia?
Wasikilize, watulia.
Mtu akishobokea mpige tu blaza, haina shida.
Nimekwambia tulia.
Oh, basi.
Watulia wewe.
Mzee Mwili fungua hapa.
Wa mjomba, sikilize basi kwa makini.
Naam. Ndio mjomba.
Huyu ndo mwanamke ambaye nikwambia nataka nimuoe. Na huu mguu nimekuja hapa ili nijue unaishi wapi, nimlete hapa nimtambulishe.
He? Hivi kumbe wewe huyu kumbe mmemchukua mchumba mjomba wangu kweli?
Oya, unaishi na kishanta hiki au?
Bro basi hapa.
Wewe.
Wasikilize sasa nikwambie kitu. Nasema vipi? Wewe umeniharibia muda wangu mwingi sana.
Lakini mimi nakuambia.
Oya, tulia. Sikuoi. Umenielewa eh? Sifanyeje? Sikuoi.
Eh. Ah,
Mama.
sasa vijana.
Hapo unaongea ongea sana.
Mjomba, hawa hapana. Hata kama nitaka niwasamee hawa hapana. Wewe.
Hey.
Chukueni vyombo vyenu hapa.
Baba tusamee baba.
Chukueni vitu vyenu. Ulikuja nini siku ile?
Nguo, godoro.
Haya, chukueni. Godoro, ufagio, ndoo. Haya, chukueni kachukue muondoke hapa. Haya, fanyeni chapu.
Oa, wewe mbona unanifuatilia sana eh?
Kamugisha mpenzi wangu naomba unisamee. Mimi yule amenilaghai tu wala sikuwa na nia kukusaliti. Baby nisamee.
Naomba unisikize kwa makini. Kila kitu ambacho ulikuwa unakihitaji nimekutimizia. Umetaka simu ya macho matatu nimekununulia, nimekupangia nyumba nzima, lakini bado hujaridhika, unaenda kwa kitumbo tumbo yule. Mbona unanifananisha na yule bwege yule?
Nisamee baby, mimi sirudi tena, haki ya Mungu nakwambia sirudi.
Nisamee mwenzako, nakupenda. Wewe unanipenda mimi? Oa, nitakufanya kitu kibaya. Achana na maisha yangu, endelea na maisha yako. Vitu vyangu vyote utarudisha, vyote utarudisha. Na wale wako waendelee kunifuatilia.
Kamugisha.
Takuua mimi.
Kamugisha. Kamugisha basi usiondoke. Kamugisha.
Mwana kulifaindi, mwana kuligeti. Ulolitafuta umelipata.
Umelitafuta mimi, umelitafuta wewe.
Wewe nisemeje, wewe ndio umelitafuta na sitaki ubishani.
Wewe ndio umelitafuta.
Ushanielewa vizuri? Kwa sababu wewe nimekwambia kabisa tulia tulia, lakini mwisho wa siku unajifahamu demu, demu kile chenyewe nakwambia sura kama kifua ambacho kimeungua moto alafu kimewahi kutolewa kabla kutoka jivu.
Sasa wewe mimi utalinganisha na demu wangu, demu wako utamlinganisha na demu wangu mimi? Demu wako wewe ana rangi mbili rafiki yangu kama ndizi. Nini bwana, achana na mambo hayo bwana.
Unajidanganya. Alafu yule sio demu wangu, sasa kunitafuta tatizo, yule demu wa mtu kumbe. Alafu je, mimi jamani wanawake jamani hawajatulia nyie.
Ah. Sasa kile kibaba uje kikitaka kupiga kingekuua kile.
Nilikuwa nakiangalia pale sababu nilikuwa nimevaa kangamoko pale. Pale kangamoko ndio maana nikitimua ugomvi naweza kavuka kikanga hapa.
Ikawa ndembe ndembe.
Alafu mwisho wa siku mambo akawa ndembe ndembe. Ushaelewa? Ndio maana nikawa nimejaribu kumwacha, akanipiga mbao wa mgongo mpaka sasa hivi unawasha nini?
Haina shida.
Unaona hapa
Sasa wewe kachukue godoro lile.
Nini?
Kachukue godoro.
Mimi nishabeba ndoo yangu, nishabeba na ufagio. Wewe kabebe kigodoro na dumu, vitu viwili viwili.
Ah. Nani mfanyisha ujinga? Yaani mimi bebe godoro tena? Mimi si ndo nimeanza. Mimi si nimeanza kubeba godoro.
Wewe chizi ni umeanza wakati mimi ndo nilikuwa nimeanza nikakukabidhi pale njiani nikakwambia bana chukua hiki hapa, kaniambia mbele ya demo nikabidhi godoro. Alafu sasa unaniambia wewe ulianza. Anza wewe alafu mbele utaenda kunigia mimi.
Acha kujichetua huko. Mimi sifanyi ujinga huo. Mimi nitabeba vile vile nilivyobeba mwanzo. Vile vile.
Ah, ndio vile vile si ndio godoro nilikuja nalo hapa.
Hapana, nilibeba ndoo, dumu na ufagio.
Kwa hiyo kigodoro nianze nacho mimi.
Wewe kachukua godoro, mimi nataka kuchukua dumu.
Wewe sikiza nikwambie kitu bwana, mimi siendi kunyanyua godoro. Kwanza kigodoro chenyewe tumekitandika pale ndani, hatujafagia defaa chochote, kimeshiba vumbi iko. Ninapokuambia hapo nilipo mpaka ukifika nyumbani wewe unaumwa mafua. Umeelewa? Kabeba godoro anza nayo wewe.
Subiri kwanza. Kwa hapa safari nyumbani.
Safari nyumbani tunakwenda wapi? Hatuna sehemu ya kwenda. Tusharudisha shilingi 20,000 yetu. Wewe ushakula 10,000 yako, mimi na 10,000 yangu hapa. Umeelewa vizuri? Tunakwenda wapi kama sio nyumbani? Twende kwa mama tu.
Ah, kweli na kama pale kwa kitonga ujue. Masuala ya chakula. Masuala kama inakuwa kitonga ina maana hatupati tabu.
Na mimi nikajaribu kujiuliza, sisi walikuwa wapangaji sisi, tunaweza tukapanga kweli sisi? Eti sisi tunataka tuwe na chumba chetu. Sisi kwa kuwa na chumba chetu sisi. Siku ya kwanza tumefukuzwa.
Tulikuwa tunajaribu maisha afu maisha yametukataa.
Yaani leo leo.
Sasa mimi baridi, mimi nimekubali kubeba godoro ila cha msingi ni tutaacha pale pale.
Tutaacha pale pale vipi?
Pale pale.
Yaani ndo
Nipolipia godoro pale ndio nakupa pale pale godoro tena. Pale basi.
yaani pale pale nilipokupa mimi ndio wanigia pale pale.
Basi. Pale pale.
Sawa, hiyo halina ubishi hilo.
Tupinge X and so.
Okay.
X and so.
Mbona nipiga mikono mikubwa sasa kupinga gani huko bwana?
Ah, X and so.
Sawa.